Nilikuwa sina amani, yani kwa sababu nilikuwa nina changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo katika nilipofika hapa, kwanza huku mgongoni huku nilisikia kama nimeshtuka mgongo, kwa hiyo ukawa unauma. Lakini nilipofika pale mbele akaniombea, kusema la kweli nimefika nyumbani, yani kwanza kile kitu kilikuwa kinauma kwanza kikaisha. Yani sikuguswa wala hakunishika, sikusema kwamba kuna kitu kinakuma, yani automatic, yani kile kitu kikapotea. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenileta sehemu sahihi. Namuomba Mungu tu aendelee kuweka huduma yake ili aweze kutusaidia sisi ambao
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Kuna mambo nikwambia.
Ya, kuna mama alinielekeza.
Kuna mambo uliambiwa, umesema nilikuwa sikufahamu, lakini alafu kuna kitu
Kuna mambo uliniambia. Yaani kwanza kitu kilichonishangaza ni siku ya Jumanne ambayo ni Ijumaa, sorry, nilipokuja kwenye maombi. Huyu baba simfahamu, hanijui, yani hajui maisha yangu kabisa. Lakini aliweza kuniambia vitu ambavyo viko kazini, akanichambulia bosi wangu the way alivyo na maisha yake. Yani ni kitu ambacho ni cha ajabu sana, yani ni kitu ambacho sijawahi kukisikia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kanileta sehemu.
Makofi kwa Yesu na vigelegele.